Karibu tena katika uchambuzi wa tamthilia Bembea ya Maisha. Leo tunaangazia maudhui ya mabadiliko kama yanavyojitokeza katika tamthilia hii. Kuna mabadiliko katika maisha na familia ya Sara. Maisha ya Sara pamoja na familia yake yalikuwa ya ufukara, lakini baada ya kuwasomesha watoto wao, maisha yao ni afadhali. Awali, Yona alikuwa mshikadini. Baadaye, marafiki chuoni walimrai kuonja ulevi na Yona akageuka mlevi chakari. Pia Yona alikuwa mwalimu, aliipenda kazi yake. Baada ya kuingia ulevini, Yona alitelekeza kazi yake na jambo hili lilimfanya afutwe kazi. Pia tuna mabadiliko katika afya ya Sara. Awali, Sara alikuwa mwenye afya na pia mwenye bidii. Tunajuzwa kuwa Sara alizifanya kazi zote za nyumbani. Pia aliweza kusimamisha mji wa Yona alipoingia ulevini. Lakini baadaye alipopatwa na maradhi, Sara anashindwa na kazi hata za jikoni. Tuna mabadiliko katika ndoa ya Yona na Sara. Awali ilikuwa ndoa yenye furaha, lakini walipokosa watoto, ndoa yao iliingia doa. Watu walianza kuwasema kwa kuwa walikosa watoto. Lakini hali hii inabadilika baada ya kupata mabinti watatu. Na hapa pia tunaona watu wakiwasema kwa kuwa walikosa mtoto mvulana. Tuna mabadiliko katika sheria na kanuni shuleni. Awali watoto walikuwa wakinyoshwa, lakini siku hizi watoto hawachapwi. Tuna mabadiliko katika hisia za Yona kuhusu maradhi ya Sara. Awali tunaelezwa kuwa Yona aliuona ugonjwa wa Sara kama mchezo, lakini baadaye Yona anabadilika na anahuzunishwa na maradhi ya Sara, na pia anaahidi kutumia siku zake za uzeeni kumwangalia mkewe. Tuna mabadiliko katika maisha ya Yona. Awali Yona alikuwa mlevi, lakini baadaye Yona anaamua kuiacha pombe kwa kuwa imemnyima fursa ya kuielewa familia yake. Mtazamo wa jamii kuhusu mwanamke unabadilika. Awali jamii haikumdhamini mwanamke. Pia mwanamke aliweza kuozwa baada ya kubalehe tu, hakupewa fursa ya kumaliza elimu yake. Lakini sasa jamii inamheshimu mwanamke na pia watoto wa kike sasa wanakwenda shuleni. Kwa mfano, tunaona mabinti wa Yona wamesoma hadi wakafikia kupata degree. Tuna mabadiliko katika mila na desturi za jamii. Awali wanaume hawangeingia jikoni. Sara anamwambia Dina kuwa dunia ingejua mwanaume anakusaidia jikoni, itasema kuwa ama ingesema kuwa unashusha hadhi yake. Pia tunamwona Yona akimtaka Sara apike, japo Sara alikuwa amelemewa na ugonjwa. Baadaye tunaona Yona akipika kiamsha kinywa ili hali Sara na Neema walikuwepo. Pia.
Pia mabadiliko yadhihirika katika suala la ndoa. Tunajuzwa kuwa awali wanawake waliolewa pindi tu walipobalehe, lakini sasa wanawake wanajiamulia wakati wa kuolewa. Wengine kama Asna wana uhuru wa kuchagua kutoolewa. Bella anamwambia Neema kuwa kuna mabadiliko katika nyimbo za kisasa ambazo zinahitaji miondoko na kurukaruka kinyume na zile nyimbo za zamani. Kulingana na Bunju, Neema amebadilika. Hataki tena kuwa chini ya amri. Pia anamwambia Neema kuwa heshima aliyokuwa nayo siku alipokutana imekuwa inaingia kutu siku hadi siku. Mtazamo wa Neema kwa Bunju umebadilika. Awali, Neema alimwona Bunju kama asiyetaka kumwelewa, lakini baada ya Bunju kumweleza kuhusu hali yake na ule mzigo alionao kama vile mikopo, karo ya watoto na kadhalika, Neema anaelewa kuwa Bunju anajaribu. Mabadiliko pia yajitokeza katika miundo msingi. Barabara sasa zina lami ikilinganishwa na zamani ambapo zilikuwa na vumbi na kukinyesha matope. Kwa hivyo sasa barabara zina lami na zimeweza kurahisisha mambo. Maisha ya familia ya Dina pia yamebadilika. Azina anasema kuwa awali walikuwa maskini, lakini leo hii wana afadhali kiasi. Maudhui ya mabadiliko ni mengi, tuweze kuongeza mengine kutoka kwa Bembea ya Maisha. Asante.